Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, bila shaka nadhani utakuwa unaifahamu Hollywood. Hii bwana ni California's, huku ni California, Los Angeles, Marekani. Kule kuna sehemu inaitwa Beverly Hills. Bwana, huku ndio sehemu ambapo Hollywood ilipo, ndio sehemu ambayo watu wanaendaga huko kukimbizana na ndoto zao, hususan wale watu ambao wanataka kuwa kama vile mafashionista, mamodo, madirector, mavideographer, macameraman, maphotographer, ma content creator, waigizaji wale ma movie actor and actress, madirector wa movie pamoja na vitu vyote vile ambavyo unavyoviona kwenye ma movie blockbusters movies za Hollywood, basi zinafanyika huko Los Angeles, California, Marekani. Yani hicho ndo kiwanda kilipo. Umeona bwana. Kwa hiyo huku ni sehemu ambayo ukienda bwana lazima uwe na talent. Ni sehemu ambayo ukienda unakutana na macelebrity wengi sana ambao tunawaonaga tu kwenye kideo tokea bado tukiwa wadogo. Umeona bwana. So huko ndipo ambapo ameenda huyu hapa, si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana yuko Los Angeles Marekani, LA huko, na huko bwana kuna vitu ambavyo ameenda kufanya. Tunajua kwamba Hamisa bwana ni mtu ambaye huaga anaendaga sana huko mara kwa mara Marekani. Unajua bwana kwa hiyo bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba ameposti picha mfululizo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha kuhusiana na suala la yeye kwenda Marekani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa kuna posti ya kwanza kabisa ameposti akaandika hivi kwamba "My pronouns are princess, wifey and baby girl." Ameandika hivyo akiwa ameposti picha akiwa yuko kwenye backyard fulani vya Kinyamwezi kabisa, na location pale juu inasoma Beverly Hills, California, Marekani. Lakini haikuishia hapo, Hamisa akaambatanisha tena video nyingine kadhaa zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko amefikia katika hoteli ya kifahari kabisa huko Los Angeles. Alafu kuna picha nyingine amepiga yuko mbele ya Bentley Bentayga, lakini pia kuna picha nyingine tena amekuja kuposti ikiwa katika concert au katika tukio event. Hii ni BMI event ambayo ipo, hii ni pre party, hii ni party ambayo amealikwa ya mafashionista bwana huko Los Angeles Marekani. Umeona bwana. Kwa hiyo hawa BMI bwana ni watu wa Billboard hawa wameamua wamwalike Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto ametokea na ameposti picha akiwa yupo huko, lakini pia amekutana na watu tofauti tofauti, ma movie producer, wasanii, watu ambao ni very talented artist wapo huko na nini. Umeona bwana, amekutana nao. Kwa hiyo Hamisa mwenyewe ameposti na ameandika kwamba "Incredible night at BMI pre-party in Los Angeles, grateful to have met such amazing talent." Yani kwamba hii ilikuwa ni pre-party katika hiyo event ya huko Marekani Los Angeles ya hii event ya BMI ambayo inahusiana na mambo ya Billboard Music pamoja na movies na vitu vingine kama hivyo, mambo ya Hollywood hayo. Alafu akaandika pale kwamba anamshukuru Mungu amekutana na watu ambao wana talent sana. Alafu akasema "Thank for the invitation, LA energy is unmatched", akiwa anamaanisha kwamba yani energy ambayo amekutana naye huko Los Angeles haifanani na sehemu nyingine yoyote ambayo ameshawahi kwenda. Lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto bwana amekutana na muigizaji wa movie. Kama unaikumbuka kuna movie inaitwa Let It Shine, nadhani watoto wa kike wengi sana watakuwa wanaifahamu. Unaijua movie ya Let It Shine? Movie ambayo, ngoja nikupe historia kidogo ili uweze kuelewa. Nadhani unajua kuna mshikaji anaitwa Everybody katika movie, kuna jamaa anaitwa Chris ambaye alicheza TV series ya Everybody Hate Chris. Kwa hiyo kama umetazama Everybody Hate Chris, basi yule Chris amecheza movie nyingine maarufu sana. Watoto wengi sana wa kibongo wanaijua. Umeona bwana, inaitwa Let It Shine. Sasa hiyo Let It Shine bwana, mule ndani alikuwa ni Chris pamoja na rafiki yake. Huyo rafiki yake yule ana muonekano mzuri sana wa kistar. Yeye ndo alikuwa hana talent, lakini alikuwa yeye ndo anasimama kama star, lakini Chris alikuwa na talent, lakini alikuwa anampa mashairi pamoja na mistari nini, anampa huyu mshikaji mwenye muonekano ili yeye akarepresent. Kwa hiyo umaarufu akaupata yule bila talent. Umeona bwana. Sasa yule mshikaji ndo huyu hapa ambaye amekutana na Hamisa Mobetto huko Marekani, na huyu jamaa bwana, kwa watu ambao labda walikuwa hawamfahamu, huyu ni mwanamitindo, ni movie actor, ameigiza movie kama vile Grownish, kuna movie nyingine kibao ameigiza, lakini anaitwa Trevor Jackson. Pia vile vile ni mwimbaji mzuri tu. Umeona ana vocal kali kama Chris Brown, lakini sijui kwa nini haja hit mainstream kwenye upande wa music, japokuwa ni kitu ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akikipa priority kwa muda mrefu. So huyu jamaa Trevor Jackson ndiye ambaye amekutana katika picha ambazo Hamisa Mobetto amepiga na watu, mmoja wapo alikuwa ni huyu Trevor Jackson, na kiukweli hii picha bwana ime make headline huku Tanzania.
Bwana, watu wanaanza kusema kwamba bwana Hamisa Mobeto amemtupa Aziz Ki au ni nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni kwamba Mnyamwezi TRAVOR Jackson ameonekana akiwa yuko na Hamisa Mobeto, imeibua mjadala mzito sana, watu wanajiuliza kwamba what is going on. So hapa kuna peji nyingi sana leo Tanzania huku zimeripoti kuhusiana na issue ya Hamisa Mobeto kwenda Beverly Hills Marekani, Hollywood, lakini pia vile vile amekutana na TRAVOR Jackson, ambapo tumekuta hapa comment ni nyingi, maoni ni mengi, page ni nyingi zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, mmoja kati ya mwanamitindo maarufu sana Tanzania pamoja na nje ya uwanja wa Tanzania ameonekana katika moja kati ya hafla kubwa nje huko ya nchi Marekani, Beverly Hills, Los Angeles, California, akiwa amepiga picha na baadhi ya mastaa maarufu kama vile TRAVOR Jackson na wengine wengi. Hii imeonyesha wazi jinsi gani ambavyo mwanamitindo huyo Hamisa Mobeto amekuwa na umaarufu kiasi katika soko lake la mitindo. Haya, peji nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba mama Hamisa Mobeto alikuwa na TRAVOR Jackson wa kwenye Let It Shine na Grownish, inabidi tuanze kumwamkia Hamisa jamani, mimi naona kabisa anastahili hongera. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa, kuna page nyingine hapa amekuja ameripoti ameandika kwamba bwana, namjua huyu ni TRAVOR Jackson, kipenzi cha warembo Marekani, mashabiki wa Aziz Ki, najua leo mtakuwa na pressure sana jamani. Subirini tamko rasmi, yeye mwenyewe atasema tu kama ni picha au kuna mengine. Ingawa tulikubaliana kwamba Aziz Ki ni shemeji feki, sema tu ndio hivyo tena. Yaani ana miaka 28 pekee jamani. He is so cute, macho yake sasa, nyimbo zake nzuri, ingawa ni overrated but katika kuigiza. Hands up I say, nampenda. Huyu ni Diva the Boss by the way, ndo ameandika hivyo. Sio kadhania mimi ndo naongea hivi vitu, hapana. Nope. No Diddy. Huyu ni Hamisa Mobeto ndo amekuja kumsifia huyu jamaa na mwea na macho mazuri na nini. Yeah, huyo Diva huyo, mambo yake hayo. Anapenda sana cute boys. So akamalizia hapa kusema kwamba naombeni mumsamee Hamisa, naomba tuseme kwamba Hamisa tumekoma, sema ka Hamisa na chenyewe pia ni kazuri. So hiyo ni page ambayo ameandika, hiyo ni post ambayo ameandika Diva baada ya kumwona Hamisa Mobeto amepiga picha na huyu star wa Let It Shine, Grownish na Grownish movie ambayo ni series inaruka ABC huko Marekani. Kwa hiyo it is what it is. So wadau wanahisi labda kutakuwa na kitu, lakini inaonekana tu ni picha. Sema tu wabongo wameamua wachangamshe mitandao na kumrusha roho kidogo Aziz Ki, ambayo inasemekana kwamba Hamisa na date na Aziz Ki. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.